Vifungue, usimwage chini.
Bwana asifiwe. Mimi naitwa Adelina Karemera, nakaa Malamba Mawili, kazi nafanyia makuti hapo juu. Kama nilivyozungumza Jumapili iliyopita, napenda kushukuru hii kanisa, kwa kweli inatufanya tukae mahali ambapo ni tunapostahili. Hii kanisa kama mimi ninavyoniona ndio iliyonikanisha katika uhai wangu. Vituko vingi nimevipata kazini, nyumbani, kwa kweli mpaka nashindwa kuelewa. Nyuma huko mimi nilishawahi kupata ajali ambayo wala sikuitegemea. Nilinyanyuliwa kama upepo nikaingia kwenye mtaro. Kuanzia mwezi wa pili nilirudi kazini mwezi wa 5. Mwenyezi Mungu akanisaidia nikapona. Lakini ninapokuingia mimi kuna mitego kama mitatu, kama juzi Jumapili nilivyojieleza hapa. Kwanza nikiingia ofisini natamani nivue nguo. Mwili wote unatoka jasho, miguu inaniuma, yani kama kuna uvuguvugu sana. Au saa nyingine naweza nikaoga, lakini nikasema ngamaliza kunywa chai, nikajitupa kwenye kochi, siendi kazini. Mwendo huu umeendelea, umeendelea. Jumapili hii nilikuja hapa tukachukua chumvi. Mchungaji akasema nani anayeumwa miguu? Nilijitokeza hapa nikamweleza mimi miguu inaniuma. Nikiingia ofisini inaniuma, inatoa jasho. Nikikaa, nikirudi nyumbani nikaa kwenye makochi, dalili hiyo hiyo inaendelea. Nikilala saa nyingine kitanda nakiona kama kuna sisimizi kama inatembea mwili mzima, kama unawashwa, mpaka nichukue chumvi au maji ya baraka au mafuta nijipake au nimwagie, hapo ndio naweza kupata usingizi. Lakini Jumapili nikaa hapa nikakanyaga chumvi nikasikia angalau haueni. Niliporudi nyumbani kama saa 3 nikaomba, nikamaliza kuomba, nikachukua ile chumvi nikaiweka kwenye maji, nikamwagia nyumba yote, nikatoka nje nikamwagia uwanjani kwa kukomboa ardhi. Nimemwagia, kwa kweli nilipata usingizi vizuri. Nilipomaliza kumwagia nikalala. Asubuhi nilikuwa na fundi anataka animalizie kibanda changu. Alipofika akasema, mama, mimi leo sijengi. Kwa nini? Akasema, hapa tunataka kuweka choo. Tuchimbe. Nikamwambia, mbona mimi sasa hivi hela ya choo sina? Akasema hapana, mvua inakuja tuchimbe. Tukisha mvua itakaponyesha tutashindwa nini? Namna ya kujenga. Na hapa tunatafuta nini? Udongo ili tumwagie kwenye vyumba ili tupate namna ya kupiga lipo. Na mimi nikakubaliana naye nikasema haya. Wakaanza kuchimba. Amechimba, amechimba. Alikuwepo na mwanangu anamsaidia. Ai, nikasikia ananiita, mama, mama, njoo. Njoo uone tulivyovitoa. Ni nini? Kufika nakuta chupa mbili zimefungwa kwenye karatasi, zimefungwa mpaka na manyuzi. Zimefungwa. Cha tatu ilikuwa ni konokono, yenyewe imefungwa, vyote vikawa vimefungwa pamoja. Tukapiga picha, tukatafuta mafuta na chumvi, kaimwagia. Baadaye nikaja kumrushia mchungaji. Kwa kweli hayo chumvi ndio ilinisaidia ile Jumapili. Kwa hiyo chumvi inafanya kazi, msije mkashindwa kutendea vitendea kazi kama havina kazi, vina nguvu. Sasa mwanangu jana akasema hapana, mbona vimefungwa bado, tuvitandurue. Sasa alipovikamata tu, mwenzake alikuwa kaka yake alikuwa Kariakoo. Kile kitendo cha kuvifungua tu ile Kariakoo, alipigwa kama shoti. Akaanza kizunguzungu kama homa. Basi akaomba ruhusa, akaja akapitia hospitali akasema nimepimwa nina homa. Akasema baba, yani nilisikia kama nimepigwa, lakini ndio hivyo. Na mpaka sasa naumwa, na mimi mwenyewe bado miguu nikishika kama kuna shoti miguu bado inauma.
Vitu vyenyewe nimekuja navyo ndivyo hivi hapa.
Unaweza ukafungua vikaonekana. Vifungue, usimwage chini. Unaweza ukasema nacho.
Konokono ndio huyu. Chupa nyingine ndogo ni hii hapa na hii chupa nyingine kubwa.
Baada ya kutumia chumvi ya Jumapili.
Hii iliyofanya kazi Jumapili ni chumvi. Kwa hiyo msio mnacheza hii kanisa, kanisa hii ina nguvu na ni mahali ambapo panatutosha. Msibabaike katika kanisa zingine. Mchungaji anatusaidia sana kwa kweli. Mchungaji, tunakushukuru sana. Asante.
Amina. Mungu akubariki sana, akupe ushindi na azidi kukufunulia mengi yaliyojificha pale nyumbani yote.
Asante.
Sasa yote yameumbuka.
Asante.
Niliwaambia nitawapa chumvi, chochote kimejificha ardhini, kilichimbiwa, kilifanywa nini, mtakikuta juu. Na bado kazi inaendelea, mtakuja wengi tu. Vitu mmekuta walioweka kiganga, waliweka kichawi, vyote viko juu, mtavikuta viko juu kabisa. Mnaona mmechumbiliwa, hamuelewi vilichumbiliwa saa ngapi. Ni kwa sababu adui alichofanya sasa anaambuliwa kwamba walifanya kitu cha kufunga familia, sasa kila kitu kiko wazi.
Amen.
Mungu akutendee zaidi na zaidi kufanikiwa.
Asante. Asante.
Okay, weke pale, vitachomwa sasa hivi.